Bwana Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Ninakusalimu na kukukaribisha katika kusikiliza shuhuda hizi. Hizi ni shuhuda za watu mbalimbali ambao wamevunja madhabahu kwenye familia na kwenye ukoo, madhabahu za mizimu kwenye familia zao na kwenye koo zao. Nimekuletea ushuhuda huu ili ukujenge, maana wengi wanaaminishwa kwamba ukishaokoka madhabahu zote zimevunjika. Hapana, kuokoka ni jambo moja, lakini madhabahu ni jambo lingine. Hivyo unapoingia kwenye wokovu una jukumu la kuvunja madhabahu za mizimu kwenye familia yako na kwenye ukoo wako. Usipozivunja hizo madhabahu, wewe hutoweza kumtumikia Mungu katika kweli, na hatimaye hizo madhabahu zitahakikisha zinakuondoa wewe kwenye kusudi la Mungu na kukuzuia kuingia mbinguni. Madhabahu zinatesa watu, madhabahu zinaharibu maisha ya watu, zinazuia watu, zinawafanya watu waishi maisha ya utumwa na mateso, magonjwa, adha mbalimbali. Wengine wamekusudiwa mambo makubwa, lakini madhabahu zinazuia, zinawafanya watu wanakuwa maskini, zinawafanya watu hawaolewi, zinawafanya watu wakiolewa wawe watu wa kuachika, zinawafanya watu wawe wanaumwa umwa magonjwa ya namna fulani, vifo, maajari, mateso mengi ni madhabahu. Na wengine wanapokaribia kupata, Mungu anataka kuwafanikisha, wanapokaribia kupata, madhabahu zinainuka kuwazuia. Sasa Mungu aliagiza hizi madhabahu unapoingia kwenye wokovu zivunjwe. Sasa nakuletea shuhuda hizi uzisikilize, ni shuhuda ambazo zitakujenga sana. Tukianzia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7, Mungu anatoa agizo hili kwa wana wa Israeli. Alipowatoa nchi ya Misri, aliwaagiza mtakapoingia kwenye ile nchi, zivunjeni madhabahu zao, bomoeni nguzo zao, yakateni maashera yao, lifutilieni mbali jina la mahali hapo, wala msiiabudu hiyo miungu, wala kuitumikia, wala msitoe watoto wenu wakaozwa huko, au na nyinyi mkaoa kule, kwa sababu kitakuwa ni kitanzi kwenu. Mungu aliwaagiza wana wa Israeli watakapoingia nchi ya ahadi. Sasa ule ulikuwa ni mfano wa wokovu. Walipokuwa wametoka Misri, maana yake umetoka duniani, umeingia sasa kwenye wokovu. Maana yake unapoingia nchi ya Kanaani, umeingia sasa kwenye neema ya wokovu. Unapoingia sasa kwenye neema ya wokovu, kwenye hiyo nchi ya Kanaani, kuna watu wanaishi hapo, Wahiti, Wahivi, Mgirigashi, Myebusi. Mungu anaagiza kwamba hawa watu madhabahu zao wazivunje na hawa watu wateketezwe. Haleluya! Maana watakuwa ni miiba, watakuwa ni kitanzi. Sasa wana wa Israeli hawakuyasikia hayo. Hivyo ulikuwa ni mfano, unapoingia wewe kwenye wokovu lazima uvunje madhabahu za mizimu kwenye familia yako, maana wazee wako walikuwa wakiabudu hiyo, ndugu zako walikuwa wakiabudu hiyo. Lazima uivunje. Usipoivunja hizo madhabahu zao za uchawi, madhabahu za uzinzi, madhabahu za uganga, madhabahu za umaskini, madhabahu za magonjwa, madhabahu za kutapeliwa, madhabahu za kuonewa, madhabahu za ulevi, usipozivunja hizo madhabahu bado utavutwa na hatimaye watakutoa kwenye wokovu na kukutupa nje. Sasa wengi hawajui namna ya kuvunja madhabahu, na wengi wamedanganywa kwamba madhabahu anavunja mchungaji. Hapana, madhabahu havunji mchungaji. Madhabahu unavunja wewe mwenyewe, na wala sikudanganye mtume wala nabii yoyote kwamba twende tukavunje madhabahu kwako, mnasafiri naye mpaka kwenu kijijini, anaenda kuomba kule kuvunja madhabahu. Huo ni utapeli. Madhabahu haivunjwi hivyo, wala madhabahu haivunjwi kwamba utoe ng'ombe au utoe sadaka ya fedha fulani kwamba ndo madhabahu ivunjwe. Hapana, iko damu ya Yesu iliyotolewa, hiyo ndiyo inayotuokoa na kututoa kwenye maagano yote kwenye kila eneo. Sasa wewe ambaye uliambiwa uchukue udongo wa kwenu kwa ajili ya kwenda kuvunja madhabahu, hapo hujavunja madhabahu. Madhabahu inavunjwa kwa kufuata taratibu zake. Lazima wewe ujue na uingie kwenye maombi ya kuomba. Unaweza ukafunga ukaomba kuvunja hizo madhabahu, na utakapoingia kwenye eneo la kuvunja madhabahu, Mungu mwenyewe ataanza kukupa maelekezo, madhabahu moja badala ya nyingine, atakuwa anakufunulia wewe mwenyewe, utakuwa unajua. Sasa utaenda kusikiliza hizi shuhuda ili zikujenge. Lakini ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7, hebu sikiliza maneno haya. Tuanzie mstari wa kwanza, imeandikwa, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uiendayo kuimiliki, Utakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa utamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa takatifu. Anasema mstari wa 6, kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Haleluya! Hili ni neno la Mungu, anasema zivunjeni madhabahu zao. Sasa wengi huwa hawavunji madhabahu, wakiingia kwenye wokovu wanasema yote yalimalizwa pale Kalvari na wanaimba nyimbo. Hapana, unapoingia kwenye wokovu ni jambo moja, kuna hatua ndani ya wokovu. Lazima ili umtumikie Mungu katika kweli, lazima uzivunje madhabahu. Usipozivunja hizi madhabahu, ndipo hapa wengi wokovu wao unakuwa wa mateso, wanakuwa na mateso, shida, na wengine wanaingia kwenye wokovu baadaye wanavutwa kwenye uzinzi, wengine wanaingia kwenye wokovu wanavutwa kwenye tamaa ya fedha, wengine wanaingia kwenye wokovu wanavutwa tena kwenye ulevi, wengine wanaingia kwenye wokovu tamaa zinawazonga, na hata wengine ni watumishi wa Mungu, wachungaji, wameingia kwenye wokovu na wanachunga, hawakuzivunja hizi madhabahu. Ndio maana leo unaona wanavutwa kwenye tamaa, wanavutwa kwenye uzinzi, kwa sababu kazi ya hizi madhabahu kuhakikisha kwamba wanakutoa wewe kwenye mapenzi ya Mungu, na uwezi ukaihubiri kweli ya Mungu kama madhabahu hizi hazijavunjwa, kwa sababu hii mizimu italeta mafunuo, italeta mafunuo mengi. Haleluya, itakutumikisha pasipo wewe kujua. Sasa Mungu alimwagiza Musa mambo haya, lakini pia Yoshua aliendelea kukazia mambo haya. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 23 ukianzia ule mstari wa 12, angalia hizi madhabahu kazi inayofanya. Anasema, lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa, yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao, nao kuingia kwenu, jueni hakika kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu. Hizi miiba zinasababisha usione sawasawa. Unaweza ukaona mafunuo lakini huoni mafunuo sawasawa. Yanatoka kwa adui lakini wewe unafikiri yanatoka kwa Mungu. Kwa nini? Kuna miiba za madhabahu za miungu machoni mwako. Anaendelea anasema, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa ninyi. Unaona, hata mtakapoangamia na kutoka, maana yake wanashambuliwa ili watolewe kwenye wokovu, watolewe kwenye nchi njema ya wokovu ambayo Mungu ametupa tuimiliki, ilikuwa ni ahadi. Sasa hii ndio kazi ya madhabahu, wanakufanya unakuwa ni mateso, wanakufanya unakuwa unahangaika, unateswa, miiba zao zinakuhangaisha, zinakutesa. Lakini pia anasema itakuwa ni miiba mbavuni mwenu, itakuwa ni mijeredi, mnapigwa sana, lakini umeokoka. Wengi wameokoka, wanaishi maisha haya, hawajui shida ni nini. Wanajua, wanaaminishwa tu kwamba hii ni vita. Ni vita tu, Mungu haya ni majaribu kwamba Mungu atakuja kuyaondoa. Kumbe ni madhabahu. Hukuwahi kuvunja madhabahu. Yeyote ambaye hajavunja madhabahu, mateso ni mengi sana katika wokovu, na mwisho wa siku huwezi ukaijua kweli. Ndio maana hata unaposikia kweli kwamba Wakristo wanatakiwa wawe hivi, waachane na mapambo, waachane, wabatizwe ubatizo wa kweli kwa jina la Yesu Kristo, huwezi kuamini. Kwa sababu gani? Hizi madhabahu ndio zinazozuia.
Wengi wasiamini. Watu wanaambiwa waache kuvaa mavazi ya kikahaba. Suruali ni vazi la mwanaume, sio mwanamke. Vimini havitakiwi, wigi, malata hayatakiwi. Haya yote ukiyatumia unakwenda kuzimu. Sasa unajikuta hizi madhabahu zinasababisha usiyaamini hayo. Injili ya kweli ile ya kukupeleka mbinguni wanakuondolea kwako, huamini kabisa. Hii ni kazi ya hizi madhabahu, hii miungu. Haleluya. Sasa na wengi wameokoka, lakini bado wanaota ndoto. Wanaota ndoto za majoka, wanafukuzwa, ndoto za kufukuzwa na mang'ombe, simba, wakati mwingine wanakutokea watu wa kwenu, watu waliokufa. Hizo ni madhabahu. Hizo ni madhabahu zinakujulisha kwamba bado zina utawala na wewe. Sasa nakwenda kukuwekea shuhuda hizi ili uweze kujifunza. Sikiliza shuhuda za watakatifu hawa ambao Mungu amewafanikisha, wamezivunja madhabahu kwenye familia zao. Sikiliza.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu kwanza kwa uhai na kuniwezesha pia. Nilikuwa nafanya maombi ya madhabahu tangu muda mrefu. Sasa kuna wakati nilijiona kama nipo kwenye gereza. Yaani ni nyumba tu. Ni nyumba ya kawaida tu kama za zamani za vijijini huko. Lakini pembeni kuna barabara lami. Sasa mule ndani sikuwa peke yangu, tulikuwa tuko watu wengi sana mule. Kuna watu wakubwa sana, wengine wadogo wadogo. Wote tulikuwa tumefungiwa mlango. Mlango ni wa chuma, kwenye dirisha napo kuna chuma tena kimewekwa. Kwa hiyo hamna namna yote ya kutoroka kutoka nje. Kwa sasa kila mtu akawa anapambana avunje, aidha atoe avunje mlango au angoe zile chuma kwenye dirisha atoke nje. Sasa wakati tunahangaika, bahati nzuri nikaiona ile chuma, ikabidi nifuate ile chuma nikaanza kuilazimisha itoke. Bahati nzuri Mungu alinisaidia kile chuma nikakitoa. Sasa nilipotoa hivi nikakuta sasa kile chuma afu nje sasa kuna madirisha, kuna nondo zimepita hivi. Kwa sasa nikaanza kufikiri sasa nikitoa kichwa kwenye zile nondo kichwa kipiti. Kwa sasa ikabidi akili ikaja kwamba nikate, yani tufanye namna kile chuma tukate pale, nondo moja itoke ili nipate kutoka. Namshukuru Mungu tulifanikiwa kukata kile kipande nikatoka. Sasa wakati natoka nikakutana na mwanamke mmoja naye anatoka mle ndani. Alipotoka mle ndani akaanza kuniambia, wewe unatoka, kwa nini unatoka? Rudi ndani. Nikasema hamna, hapa ndani sirudi. Unaona? Nikatoka mpaka nje, nikasimama, nikaanza kubishana naye. Yeye anataka rudi ndani, mimi nasema hamna, hapa mtu sirudi ndani hapa. Unaona? Sasa wakati nabishana naye, bahati nzuri ndo nikaona gari ya Pastor Peter inakuja mpaka pale. Kwa sasa namshukuru Mungu kwa kuwa alinisaidia kutoka kwenye kile kifungo. Kwa kuwa ilikuwa sio kazi rahisi kung'oa zile chuma. Kwa hiyo ni uwezesho wake alinisaidia akapata kunitoa kwenye hilo gereza. Haleluya. Namshukuru sana Mungu. Amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Mungu akaniambia madhabahu za uzinzi bado zinaendelea kwa sababu hawa mbwa wamejifungua. Haleluya. Baadaye nikasema kumbe. Nikaanza kuomba. Haleluya. Nimeomba, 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 nimeomba. Mungu akanithibitishia wale mbwa wengine wamefariki wakateketeziwa mbali kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu za uzinzi zimevunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ukiomba kwa bidii Mungu anaitimiza haja yako. Haleluya. Ukiomba sawa sawa Mungu anafanya, hata kuacha wala hata kupungukia milele yote. Haleluya. Niliomba na niliomba kama sitaomba tena. Nikasema Mungu, kwa nini kila siku? Haleluya. Mungu akanionyesha vile ule mbwa mwingine amefanyiwa operation, kumbe walijifungua. Haleluya. Baada ya kufa tu, kama kuna mtu aliyofanyia operation, wale wengine walitoka. Mungu akaniambia bado inaendelea. Haleluya. Basi Mungu nilivyomwomba vile, Mungu akaona amewasafisha, akawateketezea mbali kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Mungu ameondoa madhabahu za uzinzi na madhabahu ya aina mbalimbali juu yangu. Haleluya. Na juu ya familia yangu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nami na kila sababu ya kumshuhudia Mungu, lakini pia kumshukuru kwa sababu kuvunja madhabahu pia ni neema. Mimi nakumbuka nikiwa kule kanisa la zamani, Mungu aliwahi kunionyesha nimefungwa pingu. Kwa hiyo kila nikijaribu kujitikisa hivi, zile pingu zinazidi kukaza, kunikaza, kunikaza. Sasa Nikaamka nikasema sasa nitawapiga wote walionifunga pingu na kuwasambaratisha. Nilipoanza tu, nilivyowapiga wakaanza kunishambulia, wakanilisha chakula, wakanizinisha. Kwa hiyo nikabidi nitulie sasa. Kwa sababu nilishindwa nguvu. Siku nyingine nikajiona kama nafanya huduma, alafu akaja mtu wa karibu kwenye familia akanipiga fimbo, akaanza kunipiga mpaka nikasarenda, nikaacha anachokifanya, nikamtii yeye. Kwa hiyo kuvunja madhabahu ni neema. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maarifa ambayo ameachilia na mimi nimefuatiliza na nimeona Mungu kwamba ananivusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anachomshukuru Mungu kitu kingine, mimi nilikuwa nimepanga tu ratiba yangu kwamba nitavunja madhabahu tatu: madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya ulevi na umaskini. Lakini cha ajabu Mungu amekuja kunishuhudia vitu ambavyo sikupanga. Nimejikuta kwenye familia upo uchawi, na huo uchawi nimeona baada ya kuona napaa angani, alafu huko angani kulikuwa kuna mwanamke napaa naye. Yule mwanamke akaingia kwenye anga yangu hivi ya angani huko, nikampiga kofi kwa sababu amehama njia ameenda kwangu. Kwa hiyo nikaona hii kumbe madhabahu ya uchawi ipo. Nikaanza kuvunja vunja vunja. Akanionyesha masuala ya kutumia vitu vilivyotumika. Yaani nimejikuta naenda kwenye mitumba na sarura sarura zile nguo za mitumba, natafuta masati ya plain, namwambia usinipe ya maua, nipe ya plain. Kwa hiyo nikaona kumbe kwenye familia. Lakini nikijiangalia mwenyewe hata simu tu ninazotumiaga ni used tu. Kwa hiyo kweli sikutegemea, lakini pia madhabahu nyingine, yani ameendelea kunifunulia kuna madhabahu ya kuonewa na kudhulumiwa, mpaka nikaenda kwenye kitabu kile cha Mwanzo nikaona vile Isaka alivyokuwa akichimba kisima anadhulumiwa, Yakobo naye anakuja kumtumikia Labani anadhulumiwa. Kwa hiyo nikaona kumbe kwenye familia yetu kuna madhabahu ya kudhulumiwa na kuonewa. Nikaanza kuvunja vunja vunja, mpaka nenda kunifunulia moja baada ya nyingine. Hata leo asubuhi wakati nimevunja nimelala, nikamwambia Mungu nionyeshe madhabahu ambayo bado haijavunjika. Nikaota kuna mtu anakuja hapa kanisani ananiambia ninaomba nisaidie shilingi 5,000. Na mimi mfukoni mwangu nilikuwa na shilingi 5,000, 5,000 na 2,000. Yule mtu nikamwambia hapana, bajeti yangu mimi hainitoshi. Kwa hiyo nikajua bado kuna madhabahu ya uchoyo haijavunjika. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya haya yote. Mungu azidi kushukuriwa. Amen.
Amen, amen, amen.
Nataka ukausikilize ushuhuda huu. Mtumishi wa Mungu anashuhudia kwa habari ya mizimu inavyoweza kumtumia mtu. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 ukianzia mstari ule wa 13 imeandikwa, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Unaona hapa anauliza Yesu, huko nje wananiita mimi kwani nani? Wale watu hawamjui Yesu katika uhalisia. Kwa nini? Kwa sababu mafunuo wanayoyapata hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa mizimu, yanatoka kwa miungu. Ndio maana wanasema yule ni Yohana Mbatizaji, yule ni Yeremia, yule ni nabii. Hayo ni mafunuo yanayotoka kwa watu. Ndio maana nimekwambia mizimu inaweza ikaleta mafunuo. Kwa hiyo unaona hapa, haya ni mafunuo ambayo watu wanapewa. Lakini Yesu anauliza wanafunzi wake, na ninyi mnaninena mimi ni nani? Simoni Petro akainuka akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anasema jambo hili, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Maana yake mwili na damu vinaleta ufunuo. Maana yake wale kule wanaosema kwamba wewe ni Yohana, wewe ni Eliya, wewe ni mmoja wa manabii yule, maana yake mwili na damu vilileta ufunuo kwao, wanamjua Yesu kwa namna hiyo. Lakini heri Simoni Bar-yona, kwa kuwa wewe mwili na damu havija kufunulia hivi, bali Baba yangu aliye wa mbinguni. Unakuja kuona kuna ufunuo aina mbili, ufunuo wa Baba wa mbinguni Yesu Kristo, lakini pia kuna ufunuo wa mwili na damu. Sasa huu ufunuo wa mwili na damu, hili eneo ndilo ambalo mizimu inawatumia watu.
Kwa hiyo watu wanaweza wakapewa ufunuo wakajua ni Mungu, kumbe ni mizimu. Sasa mizimu imewatumia watu wengi sana. Nataka ukasikilize ushuhuda huu. Huyu ni mtumishi wa Mungu, mizimu ilimtokea ikawa inamueleza kwa habari ya kuitumikia. Nataka ukasikie.
Uje uwape watu ushuhuda uliouona juu ya mizimu inavyoweza kukutumia ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Siku moja nimelala nikapata mafunuo. Kupata mafunuo wakaja watu watatu. Lakini wale watu walipokuja walikopo ni kama mfano wa moshi. Hata kama akisimama mbele, yani hata akisimama kwenye kabati la nguo, bado ukitaka kitu kuchukua nyuma yake unaweza ukachukua. Yani ni yupo, lakini ukiamua kupita katikati yake unaweza ukapita. Basi wale watu walipokuwa wamesimama wale watatu wakawa wananiambia kwamba tunataka ututumikie. Mimi nikawa nakataa. Tunataka ututumikie, nikasema mimi hapana. Wakasema ngoja tukuonyeshe. Sasa sikujua alikuwa anataka kunionyesha kitu gani. Kwa hiyo mimi nikawa naangalia sasa kitu anachotaka kunionyesha. Ghafla wakawa wamekuja na Biblia, lakini wale hawawezi kushika Biblia sawa sawa na kitabu cha Luka 24:38 mpaka 39. Basi wakawa ile Biblia yenyewe inanyanyuka yenyewe tu, inajifungua yenyewe. Wakawa wananihubiria maandiko, ni wanajua maandiko tofauti na sisi tunavyojua. Yaani sisi tukizaza tukafundisha neno tukasema utanielewa baadaye. Kwa mfano nikiwa nafundisha neno tunaweza tukasema kwamba tunafundisha neno afu nasema ngojeni utanielewa mbele. Yaani mhubiri anapofundisha neno sio hapo hapo unaweza ukalielewa. Wanasema utanielewa, ngoja kwanza tukienda mbele utanielewa. Lakini wao wanafundisha neno papo kwa papo unaelewa, ni wanaelewa kwa kiwango kikubwa neno la Mungu ambao sikuweza kuzania viwango wanavyojua neno. Kwa hiyo mizimu sio kitu cha kawaida ukawa unajua kwamba neno hawalijui, wanalijua neno tofauti na unavyozania. Wakawa wananichambulia maandiko, vitabu vyote, wanapiga Agano la Kale mpaka Jipya. Basi kitu kingine wakanionyesha, wakawa nimelala kitandani pale, wakawa wananinyanyua, lakini sio wananinyanyua, wananishika, yani wanaamuru tu, mimi nanyanyuka, afu nikashushwa kitandani. Alafu kuna nguvu ya ajabu kama ya Roho Mtakatifu ikawa imefurika ndani ya chumba. Ikafurika mpaka najisikia kunena, mpaka nashindwa kujizuia, utukufu yani ule umefurika ndani. Wakasema unajisikia hiyo hali? Nikasema ndio. Wakasema ni sisi tunaweza kufanya hivyo, ni sisi tunaofanya hivyo. Kwa hiyo wakaonyesha hiyo mfumo. Kwa hiyo unaweza ukajisikia una uwepo wa Mungu umetawala sehemu, au unaomba uwepo wa Mungu unatawala, lakini midude hiyo inaweza kufanya kitu kama hicho. Na jambo la tatu, wakaniletea dayari ambayo ina peni ndani yake kwamba hii ni saini ili niwatumikie. Kwa hiyo sikuweza kusaini. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Kwa hiyo ni hayo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Manake anakudhihirishia kwamba watumishi wengi wanaotumika si kwamba hawatumii neno la Mungu, lakini zipo nguvu za ziada. Ndivyo ambavyo hata wao walimwambia, wewe usipate shida, sisi tutumikie. Kama unataka unaweza ukawa ndani ya Mungu lakini ukawa unatutumikia sisi. Sasa mnaweza mkamuona anafanya ishara na ajabu, ana uwezo, lakini kumbe sio Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Au hizi madhabahu zinaweza zikamwekea mtu mipaka, mipaka kufanikiwa, mtu asifanikiwe, mipaka ya kuolewa, kuzaa, ustawi, baraka mbalimbali. Mizimu inaweza kukuwekea mipaka usimiliki wala kutawala. Sasa ukisoma kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 6 unakuja kuona wana wa Israeli wanatakiwa wamiliki Yeriko, lakini Yeriko imefungwa, imewekewa mpaka wa ukuta, maana yake inawazuia wana wa Israeli kumiliki. Sasa iko mipaka inawekwa na mizimu, inawekwa na hizi madhabahu kwamba huyu mtu anatakiwa afanikiwe, lakini inakuwekea mpaka usifanikiwe. Sasa hii mipaka katika ulimwengu wa roho unaweza ukaona wanatokea ng'ombe, kuna watu wanakuwa wanaota, unakuta kuna mahali anajiona anaenda, nyoka anakatiza mbele, anarudi mbio. Kuna mahali unakuta anaenda, kuna watu wametanda barabarani, hawezi kupita. Simba wamekaa pale, hawezi kupita. Au kuna wadudu wamekatiza wakali sana, hawezi kupita. Au unakuta kuna ukuta mkubwa umejengwa, huwezi kuvuka. Au unakuta kuna wanyama wengi wametanda, huwezi kwenda. Hiyo ni mipaka unayowekewa ya kimafanikio ya kiustawi ambayo imewekwa na madhabahu. Sasa nataka ukasikilize ushuhuda huu, hawa watu ambao Mungu aliwavusha kwenye hiyo mipaka ya kimadhabahu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kushuhudia. Nakumbuka kuna siku mchungaji alisema Aliona ulimwengu wa roho nyumba zilikuwa zimesimama, japo ndani yake vitu vilikuwa vimebomoka bomoka. Sasa siku inayofuata nilikuwa nipo pale nimelala, nikapokea maono ile nyumba zimedondoka, yani zile kuta zimedondoka chini. Alafu pia usiku wa kuamkia leo nilijiona ulimwengu wa roho nina kifurushi hivi, nikaruka ukuta mkubwa sana nikaenda upande wa pili. Kwa hiyo ninaamini ule ulikuwa ni mpaka na Mungu amenivusha, ninamtukuza Bwana.
Moja ya vitu ambavyo sikuomba wala sikuvunja ni madhabahu ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nimekulia upande wa wajomba wa mama zangu. Tabia za ulevi hawana sana, japo ilikuwepo. Sasa upande huu wa baba yangu kumbe ndio kumejaa ulevi. Sasa akaja mdogo wangu ni marehemu, na alikuwa mlevi sana. Halafu ana kundi kubwa wamejikusanya wanakunywa pombe. Lakini hizo pombe inaashiria kwamba mimi ndiye kama muuzaji, yani kazi yangu naandika wamekunywa ngapi. Haleluya. Nikakumbushwa, unakumbuka wewe ulishakuwa meneja wa baa. Ni kweli mwaka 98, 99 nilikuwaga meneja wa baa Arusha. Haleluya. Sasa nikifikiri kwamba hayo mambo nilishamaliza, lakini jana Mungu akanikumbusha bado ipo, hata kama uliacha, lakini kwanza ulikuwa meneja. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mdogo wangu ndio nikadhihirishwa ule ulevi wake, mpaka watu wananiuliza mbona ameondoka, naambia huyu anawahi kwa sababu kesho anaingia. Yule alikuwa akiingia baa Ijumaa, anatoka Jumapili saa 7 mchana ili apumzike, Jumatatu aingie kazini. Kwa hiyo Mungu akadhihirisha kwamba kuna madhabahu hii ambayo hujaivunja. Hiyo ilikuwa ni upande wa baba. Nikarudi upande huu wa mama yangu, mahali ardhi ndipozaliwa. Tunaposema kuvunja hii mipaka usifikiri ni kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusanya watu, maana yake nimesafiri kule kijijini, nataka niwashuhudie watu matendo ya Yesu Kristo. Sasa wakati huo nimewakusanya watu, nilikuwa sijachukua Biblia. Nikasema niende kuchukua Biblia. Watu wa Mungu, niliwekewa ukuta wa ng'ombe ambao sikuwahi kuona hata siku moja toka maisha yangu. Yaani wale ng'ombe ni wengi, alafu yani kiasi kwamba waliambiwa wabanane ili nisipate hata nafasi ya kupenya. Hawana ukali tena, lakini wakasema huyu tutamzuia. Ng'ombe wakakusanywa ng'ombe, hao ng'ombe sio ng'ombe hao unaoona wanaopita barabarani. Hao ni ng'ombe kweli kweli. Lakini ninamtukuza Mungu kwa sababu niliweza kuvuka wale ng'ombe, nikaenda nikachukua neno la Mungu. Baadaye niliona kundi kubwa sana nalihudumia na kuwahubiria katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba usije ukasema sasa hii wanasema huo ukuta. Omba Mungu akuonyeshe ukuta. Mmemsikia Eunice karuka ukuta mrefu ambao hakuwahi kuruka, lakini karuka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushuhuda wangu nimeandika sababu napenda sana kuandika na kusoma.
Amen, hakuna shida.
Kwa hiyo kidogo niweze kusema vizuri. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo watakatifu wa Bwana. Ninawashuhudia Mungu pia kumshukuru kwa mipango yake ya ajabu sana na ya kustaajabisha sana. Huwezi kujua ni mpaka pale unaona matokeo, mpaka pale unaona reality. Mimi niliugua sana huko USA na kufanyiwa upasuaji mkubwa wa tumbo la uzazi hapo Mei 23. Nilitolewa mauvimbe makubwa na mengi katika tumbo langu la uzazi. Mei 2024 tarehe 13 nikafanyiwa tena upasuaji wa kichwa. Nilitolewa uvimbe katika ubongo wangu. Kwa kweli upasuaji ulikuwa hatari sana, lakini Mungu alinipigania na kuniokoa na umauti. Mnajua ni kwa nini aliniacha? Nilimwambia Yesu, niponye mimi, nitakutumikia. Mungu alinisikia na mimi hapa mimi ni mzima. Ni mzima. Ni mzima. Nilimuomba pia Mungu anionyeshe kanisa la kutumika, pia mchungaji atakayenilisha neno la uzima. Nikajikuta kila mara naangalia hili kanisa la Mtakatifu Yesu Kristo na kusikiliza mafundisho ya mchungaji Peter Karimu.
Moyoni mwangu nikawa napata amani na furaha sana kila ninapoangalia na kusikiliza ibada za katika kanisa hili. Ndipo nilipoweka nia kwamba nikipata fursa ya kwenda Tanzania nitaenda kwenye hili kanisa na nitabatizwa. Kwa kweli Mungu amefanya kama nilivyomuomba. Niliweza kufika nikahudhuria ibada Jumapili iliyopita na kuweza kubatizwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 25. Kwangu mimi ni furaha kubwa sana na ninamtukuza Mungu sana kwa kuniwezesha. Sifa na utukufu ninamrudishia yeye. Pia ninatoa shukrani nyingi sana kwa kanisa la Mtakatifu la Yesu Kristo, kuanzia uongozi Mchungaji Peter Karimu na msaidizi wake David Mbaga. Asanteni kwa kunipokea kwa mikono miwili na kunipa huduma za mwilini na rohoni. Kwa wiki moja nimejifunza neno la Mungu la kweli, nimevunja madhabahu za familia na ukoo wangu, na leo ninajenga madhabahu ya Yesu Kristo. Asanteni sana, bila kumsahau Evaresti ambaye alikuwa ananichukua nilipokuwa nimefikia na kunileta kanisani kila siku.
Masomo ya kuvunja madhabahu yapo kwenye chaneli hii, unaweza ukayafuatilia na Mungu akakupa maelekezo wewe mwenyewe madhabahu za kuvunja kwenye familia yako. Hivyo unaweza ukafuatilia video zetu za kuvunja madhabahu. Katika mfungo wa siku 40 kuna kipengele tumeweka hapo cha kuvunja madhabahu kwa siku 7. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia hapo na ukajifunza vizuri kabisa na ukasimama mwenyewe kuomba na kuvunja madhabahu na utapata majibu mazuri sana. Amina. Mungu akubariki sana. Amen.